SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Ya dance. Shikamoo.
Marhaba mama.
Hongera sana, kazi yako inaendelea kuonekana.
Asante.
Kama sijakosea kusoma, nimekutana na wataperform kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni pengine inaweza kuwa kwa mara ya kwanza kwenye tamasha kubwa kama Wasafi Festival watu wa band mnapewa nafasi
Ya, kwanza tunafurahi watu wa bendi wamepewa nafasi kwenye tamasha kubwa kama hili, tamasha lenye jukwaa nzuri sana, tamasha ambalo lina mvuto wa watu wengi, tamasha lenye majukwaa ya kisasa na nini na viingilio vikubwa. Kwa hiyo ni wasanii wenyewe wa Twanga Pepeta wanatakiwa waonyeshe jinsi gani wanavyoweza kuendeleza mziki wa dansi na jinsi gani walivyo na jinsi gani mziki wa dansi ulivyokuwa mkubwa. Watu waje kuangalia tu.
kubwa sana. Watu wakasema mziki wa dance umezoeleka ni kuwa ni mziki wa live. Wasafi Festival wamezoea sana kuplay na playback. Sasa hii combination itakaje kwenye jukwaa?
Sasa hivi hata Bongo Flava wanakwenda live, wanatumia vyombo. Kwa hiyo vile vile hatupata shida kwa sababu vyombo vipo. Nilikuwa naangalia pale vyombo vyote vya mziki wa dansi vipo, na hata baadhi ya wanamuziki wa Bongo Flava wakubwa wanapiga live sasa hivi. Unaona tofauti tu ile maudhui na image. Lakini mimi nasema watu waje waangalie vizuri, show kali.
Shokali. Na watu waka comment pale, umeona ile Twanga Pepeta pale? Aisha atakuwa hajapewa kwa sababu unajua Asha Baraka na Diamond ni mtu na mwanae yule, kwa hiyo atakamwambia tukamsupport tu bure bwana.
Hata sio kweli. Sio kweli. Twanga Pepeta wanafanya kazi nzuri. Ndio bendi ambayo bado imesimama na ina nguvu sana katika muziki wa dance. Kwa hiyo kikubwa tu watu waone, mimi sipendi kuongea. Watu waangalie, wataangalia wenyewe, watapima ule muziki wa dance uko katika hali.
Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania bwana, sio atuperform bure kwa sababu Diamond ni mtoto wetu. Tunalipwa, si ndio?
Tunalipwa na tumeshalipwa, wala hatujakopwa. Wala hatujaambiwa sijui baada ya show, sijui bendi baada ya show ndo tulipwe, tukimaliza unaanza kukimbizana sijui mtafute meneja. Tulishalipwa siku 4 kabla, sijui siku 5 kabla.
Pesa nzima yote kabisa.
Pesa nzima yote bila usumbufu wala nini, hela yote ilishalipwa.
Bila usumbufu.
Hajamkopa mtu. Diamond kalipa na kaonyesha mfano kwa mapromota wengine, kwa watu wengine wenye matamasha. Unapofanya kazi mlipe mtu uliomteua kwenye kazi yake, mlipe kabisa. Kwa hiyo Twanga Pepeta alishalipwa, wadai hata sumni hawadai.
Na wala mtaki kabisa kusumbuana na mtu.
Wala hataki kusumbuana. Kwanza hata mjui walishalipwa siku nyingi. Wewe waone tu kesho watakavyokuja.
Maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao unayajibu nini?
Kwa maneno ya mitandao mimi najua si mtu ameumbwa mdomo. Mtu ameumbwa mdomo kuzungumza, mwache azungumze.
Kabisa.
Lakini wewe unafanya kile ambacho umekusudia kufanya kwa malengo ambayo umepanga, sio kwa malengo ya kusikiliza kwa mtu. Mitandao ni kawaida.
Tamasha ama festival kwa mwaka 2019 nadhani linakuwa la kwanza tangu mimi nimeanza kuijua tasnia ya burudani kuanza kufanya kuanzia asubuhi mpaka usiku. Sijui wewe kwenye mkongwe hii ni mara ngapi?
Kikawaida sio bendi kuperform asubuhi au Bongo Flava kuperform. Iwe anakuwepo ya matamasha, lakini anaanza kwa sherehe tofauti, unaweza kaanza kwa mpira kwa nini, alafu anaanza jioni. Lakini hii kwa sababu wamechukua wasanii wengi. Wamechukua wasanii wengi na wanataka wawai na kila msanii na jinsi ambavyo wamejipanga, majukwaa ni mazuri na sehemu za kupumzika, hakuna jua. Ukisikia jua unaenda kwenye tenti unapumzika, unakaa kwenye jukwaa unafanya nini. Kwa hiyo ni vyema pia watu tuwe tunapishana, watu wengine ukichoka wengine wanaingia, unapishana, ingia toka, ingia toka, ingia toka. Lakini wako watu vile vile wakatazwi kukaa hapa toka asubuhi, ukiingia saa 1 hapa toka usiku, ukisikia kulala unalala kwenye miti kule, unapumzika, unapata hewa. Haijalishi.
Sawa. Chochote cha kumalizia kwa wapenzi wa Wajaya
Mimi nataka watu waje, watu waje wajae, kwa sababu mimi sijawahi kuona hii setup ya namna hii. Na natembea mimi hii setup hii inaweza, hii ni kubwa zaidi, inashinda hata sehemu ambazo tumeenda kwenye mafestival ya Ulaya.
kabisa.
Kwa hii setup nzuri kabisa, nakwambia sio unafiki. Sio unafiki, sio unafiki kabisa.
Kabisa. Unatuhakikishia hilo?
Kama mwenyewe unaona. Mwenyewe unaona hapa kuna VIP watu, ina maana watu wanaingia huku kwa 500,000 wanapumzika. Angalia carpet tena, wakali kwa carpet la zamani, carpet jipya.
Nasikia harufu. Njoo bwana mkogote.
Carpet jipya, carpet unaona mwenyewe.
Da.
Unatoka kwenye carpet jipya unaingia kwenye jukwaa. Kwenye white seat unakaa, ukitoka huku unaangalia mziki na kusema kupumzika na kila kitu kitakuwa ndani. Vinywaji vyote vitakuwepo ndani. Sasa kwa nini kama una 500,000 yako, kwa nini usiingie ukaburudika?
Kaa na 500,000 yako, njoo zako saa 6, wewe kazi yako unaingia unapumzika, unaingia kuna viti mpaka vya kulala. Kwa hiyo ukichoka unalala.
Safi sana. Asante sana kwa time yako mama.
Asante.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.